Zitakuwa bayana siri.
Hivi mimi nishukuru nilipofika Dodoma, mapokezi yanayosema hapa shehe, nikafurahi kuwa kumbe nina watu wa kufanya nao kazi.
Eh, kabisa kabisa, ndio miaka yote
Yaani tumesema sensa mwaka huu imefanikiwa kuliko miaka yote, lakini wanasema kwa sababu viongozi wa dini walipokea.
tumesimama, tusimama kabisa, walipokea vizuri, ni kweli
Na kwetu wa Dodoma walipokea. Wakaamua kushirikiana na serikali kuisema na vitu vingine.
kweli sana sana,
Hii tumesema sensa ya sasa, lakini najua ushirikiano uko kwenye vitu vingi tu.
eh, kweli,
Na sisi sasa tumejifunza kuwa tunao wenzetu wa kushirikiana nao. Tukipata jambo tunakimbia, jamani tuna hili naomba mtupokee.
eh, ni kweli.
Tunawashukuru sana.
Basi asante sana,
Japo niwaombe pia tuendelee kushirikiana sana pia kwenye mambo ya maadili ya vijana, watoto.
ni kweli.
Mfumo wa wenzetu wenyewe naona kama tunaupenda zaidi kwa sababu mmeweka nguvu sana kwenye imani tangu watoto wadogo.
Eh, ndio.
Hata wengine tunaambia hivi, kwa nini tusiige? Unaona huku watoto wadogo tayari wakianza kujenga imani, ile kufanya maovu kidogo anakuwa nayo, anakuwa tayari na maadili yake.
Wanakuwa nayo. Kweli, ndio
Kwa hiyo tunaomba bado kwenye Watanzania tunasikia panyarodi na mengine mengine, naona bado tuna kazi ya kushirikiana kuifanya.
sana sana, ni kweli.
Lakini kushukuru sana kwa muda wako.
Tumshushie baraka mbalimbali, aweze kuwa na mafanikio makubwa katika kazi yake, na kazi yake ionekane, na umpe ari ya kuweza kuwatumikia wananchi wa mkoa huu wa Dodoma kama walivyoaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile umfiche na macho ya maadui na wenye dhamiri mbaya, kama ulivyoificha roho katika mwili haionekani, lakini muimarishe kama ulivyoimarisha mbingu ukaisimamisha bila ya nguzo. Na muombe kwamba wewe Mwenyezi Mungu wajalie vile vile wakubwa zake wamwangalie kwa macho mawili ya rehma na watambue kazi yake anayoifanya na umuhimu wa kuwatumikia waja wa Mwenyezi Mungu katika mji huu na katika mkoa huu wa Dodoma. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa rehema zako na kwa neema zako, wewe Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu, lakini ndio mwenye kustahili kuitikia dua zetu. Tunakuomba wewe Mwenyezi Mungu vile vile umjalie Mama Samia Suluhu na wasaidizi wake, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waweze kutuongoza vyema na wafikie malengo na waweze kuliamsha taifa hili la Watanzania.